Wako na walikuwa watumishi wa Mungu, wapendwa. Tunaharibika vile na tulikuwaka watumishi ajili ya nini?
Kabisa.
Ajili ya hii mwili.
Mm.
Mwili inatusumbua.
Mm.
Sheria za mwili zinatufanya tutengane na sheria za Mungu.
Mm.
Sasa kipindi cha tatu, wapendwa, ni wale Wakristo watakaoshinda.
Mm.
Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amen.
Aseme wapendwa, muangalie gisi dunia iko, muangalie kwenye dunia inafika, na muangalie kwa jicho la tatu kwenye dunia iko inaenda.
Mm. Mm.
Hata leo kama parapanda inapigwa, wapendwa, musishangae kuona ya kwamba kuko wenye bataisikia, kuko wenye bataisikia, na kuko Bakristo wenye habataisikiaka, batakuwa bako mu busingisi, habataisikiaka.
Mm. Hawataisikia. Mm.
Hao sasa ndio Wakristo wenye watakaoshinda, wenye watashangiliwa. Hiyo sasa ni inakuwa tuseme grupe ya ngapi? Grupe ya tatu. Na ndiyo Wakristo tunayoingia katika makanisa. Tuki ndani mwetu mukiwa vita ya sheria za Mungu na sheria za huyu mwili. Tena huyu mwili siku moja utakufa. Huyu mwili ni wa kutupotoza. Huyu mwili siku moja hautaonekana tena. Sasa wapendwa, hii ndio hali ya Wakristo kwa siku za leo. Ndiyo kwa maana Paulo aliwaambia ya kwamba hata na yeye, hata na Paulo ndani mwake, na ni mpendwa wa Mungu, ni mpendwa wetu, alikuwa na hii vita, vita ya sheria za Mungu na vita ya sheria za kimwili.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa kumalizia wapendwa,
Mm.
tusome, tukamate tena Biblia pale pale kwa ile sura ya 7, tusome mstari wa 24, tumalizie pale.
Mm.
Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Aha. Seme Paulo akasema, wapendwa, mimi maskini wa Mungu, nani atakaye niokoa kwenye hii mwili ya mauti?
Mm.
Nani atakaye niokoa? Lakini kama unashuka tena kidogo pale chini, unashuka kidogo pale chini, sio kama utaweza kushuka kidogo pale chini.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Amena.
Mm.
Aseme ole wangu sasa. Lakini yeye amejijua ya kwamba anatumikia sheria ya Mungu.
Mm.
Yeye iko muvita katika ile sheria. Na akasema seme hakuna mwengine. Hakuna mwengine. Akasema tena shukurani, kama unasoma pale yulu kidogo anasema shukurani kwa Mungu kwa kuwa tuko na yule mwenye atakaye kutukomboa.
Mm. Mm.
Ni tutapata ukombozi, tutapata ushindi ni kupitia lile jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wapendwa, hakuna lingine jina litakayotushindia hii vita kama haiko jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukishika zile sheria za Mungu.
Mm. Mm. Kabisa.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wakristo, na waomba sisi tunaolisikia hili neno, hakuna lingine jina litakayotushindia hii vita. Na kama tuko tunaona ya kwamba tuko muvita, wapendwa, ni neema kubwa sana Kuko wengine utaweza kuuliza sema bana tuko muvita, aseme tuko muvita gani?
Mm. Eh.
Vita gani unaona yetu tuko? Kwa kuwa ameshatekwa na sheria za mwili.
Za mwili.
Waliosikia hili neno, watakaosikia hili neno, nasema asante kwa Mungu na Mungu azidi kuwabariki. Muwe na nguvu, tuwe na nguvu za kushinda hii vita. Amena.
Amen.
Amena.
Na Mungu azidi kuwa pamoja nasi.
Asante.
Amena. Amena.